Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kiwanda cha burudani, yes, naamini ni moja kati ya vitu ambavyo vimeiteka Tanzania kwa sasa. Siku mbili hizi katika mitandao ya kijamii hakukaliki, lakini pia Tanzania nzima, upande wa habari, burudani, lakini pia na matukio tofauti tofauti, kumekuwa na habari kubwa sana kuhusiana na kiwanda chetu hiki cha burudani. Moja kati ya habari kubwa zilizopo ni video ya Diamond Platnumz kuachiwa hivi karibuni, ambayo ni Wanda, bonge moja la video. Wengi wameisifia, wengi wameikosoa na wengine wamebaki hawaisifii wala hawaikosoi. Hawa hawakosekani bwana, popote pale watu wa namna hii ambao hatufungamani na upande wowote huwa hatukosekani. Sasa msanii ambaye tunaamini ndiye opponent wake mkubwa, ambaye alikuwa ni mtoto kabisa wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy himself, ameibuka na kuzungumza ama na kuzua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kazungumza neno zito ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi linawafikirisha, ila haimaanishi kwamba anaweza akatengua kauli yake, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanajiamini na wamewekeza muda wake mwingi katika kusimamia yale anayoyazungumza. Wengi wanasema Harmonize ni miongoni mwa watu ambao anazungumza lolote linalomjia, lakini katika hili mimi siamini, naamini anazungumza kile anachokiamini. Sasa ameenda wazi kabisa na kuwakejeli wale ambao wanabeza jitihada zake, lakini pia ameenda kusifia zaidi kitu ambacho anakifanya. Ni nini amekisema na ni kwa nini amezungumza hivyo? Ungana nami sambamba, usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia usisahau kutufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Digital platform zote tunapatikana kwa Hatua TV. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Alichokizungumza Harmonize ni juu ya maandalizi ya wimbo mpya ambao unatarajiwa kuachiwa hivi karibuni. Harmonize amezungumza kwamba yeye tunafahamu alishirikishwa na Marioo katika ngoma mpya ambayo inaitwa Naogopa, bonge moja la ngoma, bonge moja la wimbo ambalo kwa namna moja ama nyingine imefanya watu wengi sana wajiulize kwamba kuna nini, imekuwaje na nini kinaendelea. Lakini ni moja ya ngoma ambayo kila mmoja amekuwa akisifia verse yake, huku Harmonize akisema hii ndo verse kali zaidi ambayo itaimbwa na watoto wa kike. Lakini Marioo alisema, Harmonize, nilishakwambia verse yangu ndo verse kali zaidi ambayo itafuatiliwa na watu wengi zaidi katika huu wimbo. So imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi walicho kifurahia ni kwamba Harmonize kaonyesha moyo mkubwa sana kwenye kusupport kazi hii na ameibeba kama ya kwake, ameipromo kupita kawaida. Vivyo hivyo Marioo yeye mwenyewe amepromo kazi yake. Sasa ameweka picha ambazo zinaonyesha wakiwa location na ameandika kabisa "Don't tell anyone I was on set last night with my brothers." Na akasema hashtag naogopa video done, unataka lini kuiona? Na amesema hii ndo video itakayokuwa kali kuliko video zenu mnazosifia hapo mjini. Na DJ7 Worldwide akasema, "As I said, no permanent, I see Kenny." Umeona eh? Kama alivyosema kwamba DJ7 akamaanisha kwamba hakuna kukaa sehemu moja, kama nilivyozungumza, nimemuona Kenny. Of course wengi tunafahamu hii ndio imekuja kuwa issue kubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa ni juu ya ujio wa director Kenny katika familia ya Konde Music Worldwide, kwa sababu huyu ni director ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Diamond Platnumz, na tunafahamu kwamba kuna kipindi ambacho walipishana na director Ken kuwa independent, hafanyi kazi na mtu yoyote. Sasa alichokizungumza Harmonize ni kwamba video ya Naogopa aliyoifanya na Marioo ndiyo video itakayokuwa kali zaidi, hivyo Konde Music Worldwide, Konde Music Fans, Konde Music Gang kama anavyowaita, na anasema Konde Gang FC waende kuisupport, na ni miongoni mwa vitu ambavyo ye mwenyewe anaamini Kwamba inaenda kuwa ni video kali zaidi. Sasa kitu ambacho nakiona nikionyesha sasa kupitia katika Insta story yake Harmonize ni kusupport hiyo ngoma, lakini pia hatua yake ambayo anatarajia kuanza kuifanya rasmi huko nchini Kenya tarehe 30, lakini pia anaonyesha namna gani anaendelea kujifua kimazoezi na kuendelea na stuff kama hizo. Yes, ukipita katika Insta story yake inaonyesha namna gani mwamba yupo kwenye zoezi zaidi, vuta matairi makubwa mazito kwa ajili ya sehemu, ikiwa sehemu ya zoezi na mambo yakiendelea. So mwamba ni moja kati ya watu ambao walisemwa sana juu ya kitambi chake, lakini kwa sasa ameamua kudeal nacho. So ukipita zaidi unagundua kwamba Harmonize atakuwa anajiandaa na show ambayo anaenda kuifanya Nairobi tarehe 30 ya mwezi huu wa 4, na kwa viingilio ambavyo tayari vimeshawekwa pale, na atakuwa pamoja na Eric Omondi. Ni bonge moja la maandalizi ya hiyo, lakini pia akasema ametangaza ujio wake mpya katika ukurasa wa TikTok na amesema imekuwa ni first kabisa anatumia jina lake la Konde Boy TZ, ambako amesema watu wamfuate huko na stuff kama hizo. So miongoni mwa vitu ambavyo amejinadi Harmonize ni kwamba yeye ni kijana anayetokea ghetto na hajawahi kuogopa, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vinamuumiza kwa namna moja ama nyingine ni ile issue ya watu ambao hawaamini katika vitu ambavyo wanafanya watu wa mtaani. Ukipita katika Insta story yake jana aliweka video ambayo inawaonyesha wachakalikaji wakiwa busy katika maeneo yao wa kufyatua tofali, wale wanaoandaa tofali busy na michanga na stuff kama hizo. Kaandika, "I told my brother Marioo, hii ngoma inaenda kuingia kwenye damu ya mabosi zetu ambao wanasapoti kwa vitendo wapambanaji wanaoishi maisha ya kawaida kabisa, ndo wanajaa kwenye show. Wakikupitisha hawa ndo basi tena, kauli ya wengi, kauli ya Mungu, video inatoka muda wowote." Yes, lakini pia akashare maeneo ambayo watu wengi wakiwa wanaimba na kucheza. So unajua saizi video challenge hiyo Marioo na kuna Marioo, kuna Harmonize ndani, kuna Angela kwenye ile Naogopa. Angela aliweka vionjo fulani hivi amazing. So ni moja kati ya ngoma ambayo amekuwa akisupport kupita kawaida. Lakini kingine bado anaendelea kuwakumbusha kwamba kuna goma kali kabisa la Akili ambayo ameachia hivi karibuni. Ni bonge moja la ngoma ambayo ameifanya ikiwa ni sehemu ya nyimbo zinazopatikana katika EP yake ya The Green Light. Ngoma inaitwa Vumilia, bonge moja la ngoma, na ameishare Harmonize ikiwa ni sehemu ya kupromote kazi za wasanii wake. Je, unampa asilimia ngapi za kuungana na Harmonize katika kauli yake ya kusema hii video ambayo inaenda kuachiwa kati yake yeye na Marioo ndio video kali zaidi, itakuwa video kali zaidi kupita kawaida ama kupita zingine zitakazoachiwa ama zilizoachiwa, huku wengi wakilinganisha kwamba ina maana anataka kutamba kwamba video atakayoifanya Kenny itakuwa ni video kali zaidi kuliko ambayo ameifanya TG Omori wa Nigeria na Diamond Platnumz katika ngoma ya Wanda. So tusubiri video itakapoachiwa na nayo tutakuwa na majibu zaidi juu ya nini kinaendelea, nini kinatokea na kitu gani kinaenda kufanyika. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo Hatua TV, lakini pia kuturn on notification popote pale utakapokuwa. Hatua TV with you everywhere. Ciao.